Kwanza kuomba dua kwa ajili ya taifa letu, lakini nikiwa ni pamoja na kuweza kumpongeza mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi anazozifanya na kumwombea dua, lakini pia kuombea viongozi wake wanaofanya nao kazi ili nchi yetu iwe na amani. Lakini katika kundi hili la Wanawake na Samia, kwanza tumeanza na upandaji miti ambayo ni mojawapo ya kazi ambazo tunazifanya sisi kama Wanawake na Samia kuweza kutunza mazingira. Lakini baada ya pale tumeona kwamba tukutanishe ndugu zetu Wakristo na Waislamu wote kwa pamoja, kama sisi ndugu ambao tunafanya kazi kwa pamoja, na tunapokaa pamoja katika hafla hii ni kwamba ni kutaka kuonyesha kwamba tunao upendo.
Kwa nini tunamuunga mkono mama yetu Samia Hassan? Ni kwa sababu tunaona shughuli zake zinakwenda vizuri. Ni kweli amefanikiwa hatua kubwa. Ukiangalia miradi mbalimbali ambayo ilianzishwa na mtangulizi wake aliyekuwa naye, alhamdulillah rabbil alamin, na miradi inakwenda na inakamilika kwa wakati. Lakini tunaona nia yake ni njema kutupeleka kule ambako Watanzania wengi tulipahitaji.
Kwa mkusanyiko huu tumekusanyika ni kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afya pamoja na amani katika nchi yetu na kumwombea Rais. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie kheri.
Kazi ya viongozi wa dini kuendelea kumwombea Mheshimiwa Rais ni kuendelea kuliombea taifa letu ili iweze kuwa na amani. Bila amani akina mama hatuwezi kukutana mahali hapa. Bila amani hatuwezi kufanya jambo lolote.
Nashukuru wadau wetu sasa STAMICO wametushika mkono vizuri, ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi ya mkuu wa wilaya, GEWASA kwa kweli wametushika vizuri, na wale ambao kujaliwa kutuunga mkono basi inshallah wasikate tamaa.
وكل العلوم والفروع والوفاء.
إلى أبو الحسن ثم الحسين قبل نشر الإمام فضلين الأمم.